Watu wengi wamejikuta kwenye majonzi na majuto makubwa sana pale ambapo anaenda kununua kompyuta, lakini anapoitumia kompyuta ile anakuta kompyuta ile ina changamoto nyingi. Kwanza ipo slow sana, alafu pili haifanyi kazi kama yeye alivyotaka. Sasa kosa ni la nani? Ni la mnunuaji au la muuzaji? Of course wengi wanaponunua kompyuta hawaangalii sifa zake, kwamba kompyuta hii ina uwezo mkubwa au kompyuta hii ina uwezo mdogo. Je, ile yenye uwezo mkubwa inatakiwa ukague vitu gani na useme hii ina uwezo mkubwa au haina uwezo mkubwa? Wengi wamekuwa wakiangalia makampuni, of course si sahihi. Kuna watu wanaangalia kompyuta kwamba hii ni ya Dell, hii ni ya HP, hii ni ya Toshiba, na kisha yeye ana conclude kwamba basi hii ndio kompyuta bora, hii ya Dell ndio bora zaidi, kwa kuangalia ile jina la kampuni kama hii ni ya Dell, jambo ambalo si sahihi. Wengine wanaangalia ukubwa wa kompyuta. Akiona kompyuta labda laptop ina screen kubwa sana, ile screen yake, anasema hii ndio bora, hii ndio kompyuta bora, jambo ambalo si sahihi. Mwingine anaangalia upya wa kompyuta kwamba hii kompyuta ni mpya, kwa hiyo hii ndio bora zaidi kuliko ile ambayo ni ya mtumba, jambo ambalo si sahihi. Jambo sahihi ni lipi? Ni sifa za kompyuta yenyewe ndo zitasema hii kompyuta ipo faster sana na hii ipo slow sana. Je, sifa hizo ndo zipi? Ndo ambazo tunaenda kuangalia, sifa ambazo wewe unainunua kompyuta, unatakiwa uikague kompyuta ile ili uridhike na zile sifa ndio ununue kompyuta ile. Kwanza kabisa unapoenda dukani kununua kompyuta, kwanza kompyuta ile utaiwasha. Of course inaruhusiwa, utaiwasha kompyuta ile. Ukishaiwasha kompyuta ile kisha waka, kisha anza kukagua kitu kifuatacho. So cha kwanza utachoangalia ni RAM. Vipi utaweza kuangalia RAM kwenye kompyuta? Ukishaiwasha ile kompyuta, utakuja hapa kwenye hii sehemu ya kusearch, utaandika my, itatokea hii hapa this PC. Of course kompyuta nyingi zinatumia Windows 10 sasa hivi. Hii utaikliki itafunguka, zitatokea hizi diski. Kisha hapo uta right click, uta click properties. Hapa ndipo utapoona RAM. RAM inatakiwa iwe na uwezo gani? Inatakiwa iwe na 4 GB at least, 4 GB at least. Lakini ikiwa imezidi zaidi ya hapo ni bora zaidi, lakini at least 4 GB isipungue. Kwa mfano mimi yangu mimi unaona inasoma ni GB 8, kwa hiyo ni bora zaidi kwa sababu inatakiwa at least iwe 4 GB. Kwenye zile kompyuta za zamani, teknolojia ya nyuma kidogo hapa, miaka ya katikati, kompyuta nyingi zilikuwa ni 2 GB za RAM. Kutokana na software za kipindi kile zilikuwa sio heavy kiasi hicho cha kutaka kompyuta iwe na RAM kubwa. Kipindi kile ukiwa na 2 GB basi kompyuta yako ipo faster. Lakini katika ulimwengu wa sasa software nyingi zipo advanced, zinahitajia memory kubwa, kama vile software za online conferencing kama Zoom. Zoom yenyewe unapoitumia ile software fulani inaitwa Zoom inahitajia graphics kama vile Skype, kama vile Telegram na software nyingine nyingine ambazo tunazinstall kwenye kompyuta za sasa hivi zinahitajia capability ya memory iwe kubwa ili iweze kuziprocess zile graphics zake. So RAM at least iwe 4 GB at least. Ikipungua zaidi ya hapo haishauriwi kompyuta hiyo inunue kwa sababu itaweza kukusumbua kwenye matumizi. Jambo jingine ni hard disk drive inatakiwa iwe at least GB 500 at least, isipungue zaidi ya hapo. Namna kuangalia hiyo hard disk ni pale pale kwenye, of course utakuja hapa utaandika my, itatokea hii this PC, utaikliki, kisha hapa ndo utaona hizi diski. Utajuaje kama hii ni 500 GB? So hapa utajust kuangalia hizi logical partitions hizi zinaitwa ni, of course hizi ni logical partitions na hii ni primary partition. Utaangalia hii inasoma GB ngapi. Hapa nasema hii ina GB 208 lakini zimetumika 84.5. Kwa hiyo hii manake ni GB 200 na GB 208. Hii hapa ina GB 393 zilizotumika ni 74.4. Kwa hiyo hii ina GB 393, ila hizi za huku za kushoto ndizo zilizotumika. Hii ya huku ina GB 328 zilizotumika ni 124. Kwa hiyo unazijumlisha hii 328 ya huku, 393 na hii 208, unazijumlisha zote hizi unakuja kupata ile jumla yake.
Kisha unasema hiyo ni GB ngapi. So ukizijumlisha hizi, hii 328 na hii 393 na hii 208, unapata kama terabyte moja kasoro. Of course huwezi kukuta ile terabyte moja imeenea, utakuta kuna MB kadhaa zimemegwa kwa ajili ya recovery. So hii hard disk yangu mimi ni terabyte 1, lakini inawezekana wewe ukiziunganisha hizi utapata, lakini isipungue GB 500. Jambo jingine ni CPU. CPU ni processor, na ndo jambo la msingi sana ambalo unatakiwa uliangalie, kwa sababu processor yenyewe ndio ina determine speed ya kompyuta, kwamba hii kompyuta ipo faster sana, tunaangalia processing speed yake. So cha kwanza kabisa kwenye processor unaangalia kompyuta ina processor ngapi. Utaangalia vipi? Style ni ile ile, unakuja hapa unaandika my PC, then just quick click hii, then una right click, una click, una right click popote hapa kweupe, una click properties. Hapa sasa ndio utajua kompyuta hiyo ina processor ngapi. Haitakiwi kupungua processor 5. Processor 5, Core i5, watu wanaita Core i5, yani number of processors ambazo zimekuwa integrated pale katika ile kompyuta yake, katika ile motherboard yenyewe. Katika teknolojia ya sasa inaruhusu hizi ile wanasema single chip kuintegrate processor zaidi ya moja. Of course hiyo ni teknolojia ambayo inaruhusu kuzintegrate processor zaidi ya moja katika single chip. So processor ukiifungua katika kompyuta, processor ni moja. Of course ni hardware ambayo ukiishika hivi ni moja, lakini ukija huku unaambiwa hii ni Core i5. Hizo nyingine mbona tuzioni wakati processor ni moja? So zile zinakuwa just a visual, ni kama technology fulani ambayo inaruhusu kuziintegrate. So katika miaka ya nyuma kulikuwa na processors zilikuwa zinaitwa dual core. Dual maana yake ni mbili, yani unakuwa na processor mbili katika chip moja. Chip moja maana yake pale kwenye socket kwenyewe kunakuwa na processor moja iliyowekwa, lakini just visually unaona kama ni two processors. Lakini sasa hivi maisha yamepanda, of course processors zimehama kwenye dual core. Sasa hivi tupo kwenye 5 processors. Of course zipo kompyuta ambazo ni 7 processors, yani Core i7. Kwa hivi ni single chip lakini zimekuwa integrated pale multiple processors. Kwa hiyo sasa inatakiwa isome hivi. Unaona hapa imeandikwa processor hii hapa. Intel ni watengenezaji maarufu sana wa processor. Intel, kompyuta yoyote utakayonunua hata kama ni ya Toshiba, lakini utakuta kuna sticker imebandikwa pale imeandikwa Intel Inside. Ukinunua kompyuta ya HP kuna sticker utaona imebandikwa kwenye kompyuta ile, imeandikwa ile sticker Intel Inside, yani ndani yake kuna processor ambayo imetengenezwa na Intel. Kwa hivyo hili neno Intel manake ni kampuni inayotengeneza processor. Hili neno ambalo limeandikwa core, core manake ni processor ngapi zipo katika single chip. Hapa imeandikwa i7, sasa manake ni 7 processors zipo katika single chip. Sasa inatakiwa iwe at least saa 5, yani wewe isome hapa at least 5, ikiwa 7 ni bora zaidi. Kwa hivyo i7 ni number of processors katika single chip. Jambo jingine ni processor speed. Of course baada ya kuangalia hiyo number of processors tumesema hiyo Core i5, lakini kingine ni speed ya processor. Ni speed kiasi gani inafanya kazi processor hiyo katika ku-execute data zako. Kumbuka kwenye hili swala la RAM, kazi kubwa ya RAM ni storage temporary ya kuhifadhia data. Kwa mfano mimi nafungua hapa folder hili hapa, nimelifungua. Kisha ninafungua tena software nyingine hii hapa. Ni software hii nimeifungua hii hapa, naiweka pembeni. Kisha ninafungua tena just nifungue software nyingine ambayo ni hii hapa. Hiyo just software naifungua, na nikishaifungua naiweka pembeni hii hapo. Hii software ya ngapi nimefungua? Software ya tatu hiyo. Then nifungue faili nyingine hii hapa nimefungua. Then nifungue faili hili hapa la notepad niliweke pembeni. Hapa nimefungua taski ya kwanza, Task ya pili, task ya tatu, task ya nne, task ya tano. Hizi zote zinaitwa ni process. Process nimezifungua zipo tano. Kwa hiyo RAM kazi yake anatunza sasa hizi data temporary. Maana yake ni nini? Nikija hapa, nikibonyeza hapa, nikishoot down computer, nikija kuiwasha tena kwa mara ya pili, hivi vitu siwezi nikaviona tena hapa, vitakuwa vimepotea. Kwa RAM anatunza temporary data, data ambazo akishazitunza zinakuja kuwa accessed na processor. Sasa nimeitunza hii software hapa, nimeifungua sore. RAM kazi yake sasa ni kuzishikilia hizi temporary. Kwa hiyo nikiwa na RAM kubwa nitafungua sasa manake vitu vingi kwa wakati mmoja. Nitafungua tena hapa folder hili, nitalifungua, nitaliweka pembeni. Maanake RAM ina storage kubwa ya kuzi hold hizi information. RAM ikiwa ni 4GB nitafungua vitu vingi. Ikiwa ni 2GB, of course nikifungua tu vitu vichache hapa kompyuta itaanza kustuck kwamba RAM ina uwezo mdogo wa kutunza hizi taarifa. So tunapozungumzia processor sasa kazi yake ni kuja kuzichukua hizi data ambazo RAM imezitunza na kuzi-execute, ndo kazi ya processor. Kwa hiyo hii software nikianza kuifungua hapa, labda hapa, ikianza kufanya kazi, processor anaanza ku-execute zile information. Kwa hiyo sasa ninapozungumzia processing speed ni kwa kiasi gani processor ina execute information at a time. Sasa hiyo speed inapimwa na kizio cha gigahertz. Processing speed inapimwa na kizio cha gigahertz. Kwa hivyo inatakiwa iwe at least 2.30. Ikizidi zaidi hapo itakuwa ni bora zaidi. So utaangalia vipi? Ni vile vile tunakuja hapa naandika my, chagua this PC, una click. Then unakuja hapa una click properties. Utakuja kukuta hapa hii Intel tulisema ni kampuni, core ni number of processors. Then hii 2.60 gigahertz, hii ndo speed ya processor sasa ambayo kizio chake ni gigahertz. Na hii at, hii alama ya at manake kwenye hizi processor saba kila moja speed yake ni 2.60 gigahertz. Manake inatakiwa iwe ianzie 2.30, lakini ikifika 60 kuendelea, nyingine hadi zipo 3 point something huko 3. Sasa hii ndio ina determine speed ya kompyuta kwenye kuchukua hizi informations ambazo zimeshikiliwa na RAM temporary na kuzi-execute. Kwa hiyo ukiwa na RAM kubwa alafu ukawa na processing speed kubwa, hiyo kompyuta itakuwa ni very fast, kwa sababu RAM inatunza data nyingi, umezifungua program nyingi, na processor ipo faster kwenye kuzi-execute kutokana na speed yake. So speed ya processor kizio chake ni gigahertz, lakini inapimwa kwa clock speed. Kwa hivyo utaangalia hapo. Na kitu kingine ni database. Of course hii database ni inajulikana ni ya processor. Database ni hapa hapa nikiangalia pa system type na naambia 64 bit operating system na 64 based processor. Hii ina maana gani? Unatakiwa ununue kompyuta ambayo imeandikwa 64 bit. Na of course teknolojia ya sasa nyingi ni zipo hivi 64 bit, 32 zilikuwa za nyuma. So ukinunua kompyuta ima ya mtumba afu ukakuta imeandikwa 32, sikushauri ununue kwa sababu software nyingi za sasa hivi ni 64. Software nyingi ni 64 bit. Na hata Windows 10 unavyoiona hii Windows 10 inafanya vizuri sana kwenye 64 bit. 32 itakusumbua. Zipo kompyuta hizo za 32, yani system type ikiandika 32 of course sipendekezi ununue. Sasa hizi 64 bit na 32 hizo ni vitu gani? Hizo ni database, ni njia fulani za kiumeme ambazo data zinapita kutoka katika RAM kwenda katika processor, kwa sababu tulisema kwamba hizi software ambazo nimezifungua hizi zote hizi task, RAM yeye anazishikilia temporary, lakini processor yeye ndo anazi execute. Sasa hizi information zinapita katika njia za kiumeme ambazo zile njia sasa zinaweza zikapitisha biti 32 au 64, kwa sababu kompyuta yeye ina understand digital number, yani 0 na 1, 0 na 1. Kompyuta ina understand digital number.
Zile digital number zipo katika mfumo wa umeme, electrical format 0 and 1. Kwa hivyo zile njia ambazo data zinapita, zikipita data nyingi zitapita 64 bit, yani zile digital number zitapita bit 64 at a time, lakini kuna zile ambazo zinapita bit 32. Yani mfano kama una barabara ya one way, kama mfano barabara ya Morogoro Road ile ni njia mbili tu, zinapita gari za kwenda na za kurudi. Lakini kuna barabara ya njia sita, manake huku zitapita gari tatu na huku zitakuwa gari tatu. Kwa hiyo ya njia sita itakuwa ni efficiency sana, kwa sababu magari sita yanapita kwa wakati mmoja. Kwa hivyo ni sawa na hii 32 bit zinapita biti 32, 64 bit zinapita biti 64 kutoka katika RAM kwenda kwenye processor. So itakuwa very fast. Na hizi biti ndio hizi program ambazo umefungua hapa ndio biti zenyewe. So zinafikia katika processor, of course zikifikia kule zinaenda kwenye registers na mambo mengine yanaendelea kule. Kwa hivyo cha msingi tu cha kuzingatia, at least iwe ni of course 64 bit nitakuwa ununue, iwe imeandikwa pale 64 bit operating system. Nikijaribu kuiangalia vizuri hii nani taarifa hapa inaniambia 64 bit operating system na 64 bit based processor. Operating system ni Windows hii, Windows 10 yenyewe hii ni 64 bit, lakini based processor kwamba CPU pia ni 64 bit. Kwa hiyo zinatakiwa uchague wewe imeandikwa 64 based processor. Jambo jingine ni graphics capabilities. Unaweza kununua kompyuta lakini baadaye una install software fulani zinakataa. Kama Zoom inajulikana hii kwa ajili ya kufanyia video, online video. Kuna magame mbalimbali, magame ya kucheza na nini ambayo inahitajia video graphics. Graphics ni namna ambavyo kompyuta yako itakuwa na uwezo wa kudisplay, ndio naweza nikasema hivyo. Ina uwezo gani wa kudisplay vitu? Hapa ina display vitu vya kawaida tu, mafolder, mafaili haya. Ina display vitu kwa hali ambayo hujavifungua bado. Lakini nikifungua software ya Zoom ndo tutasema hapa graphics hapa ipo vizuri. Kwa hiyo unaweza kununua kompyuta ambayo ukiinstall game inakataa. By then ukiinstall software kama vile Microsoft Office itakataa kwa sababu na yenyewe inataka graphics. Kwa nini inakataa? Kwa sababu ima kile kifaa kinacho process video hiki hizi, kile kifaa kibovu. Au of course kipo katika hali ambayo kwamba sio nzuri. So utajuaje? So unakuja hapa unaandika DX kwenye hii sehemu ya kusearch DIG. Of course ni DXDIG kwa herufi ndogo DX hivi. DX kama sijakosea, DX namna hii. So DX DIAG, alafu nitaibonyeza hii. So hii inanisaidia kwenda kuangalia video capability. Of course information nyingine za kompyuta utazikuta hapa kama memory, RAM hiyo hapo GB 8 na kadhalika. So nita click next. Hii direct draw acceleration hakikisha imekuwa enabled. Direct 3D acceleration imekuwa enabled. Yani hizi ndo zina determine video capability. AGP texture acceleration, yani advanced graphic port. Advanced graphic port ni port ya VGA ile kwenye kompyuta. So inatakiwa iwe enabled. Hivi zote vikiwa disabled, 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 kuna mawili, ima graphic software ya graphics wanaita ni drivers za graphics hazipo, au kifaa chenyewe kipo malfunction, hakifanyi kazi kabisa. Una just kuona tu hapo unafanya kompyuta inafanya kazi, lakini kazi kubwa kubwa haiwezi kwa sababu kile kifaa kimeharibika. So hakikisha hizi zimekuwa enabled, ndio tutasema hapo video graphics ipo vizuri na capability itakuwa ipo vizuri. So haya ni mambo ya msingi sana ambapo unapoenda kununua kompyuta lazima uyaangalie haya kwanza, ndio ya msingi zaidi. Alafu hizi ndio functional requirements kwamba ndio za msingi zaidi. Lakini katika hizo za msingi pia uangalie USB port uweze kutesti, kwa sababu kuna port nyingine kama hizi kompyuta za mtumba Kuna poti nyingine hazifanyi kazi, so utesti wireless kama ina connect. Uje hapa uibonyeze na udetect zile, kwa sababu unaweza ukawa na wireless lakini ipo malfunction, haifanyi kazi. So lazima uangalie kama unaziona wireless hapo. Lakini betri at least, kama ni laptop, betri at least ianzie masaa 3. Utajuaje? Ukija hapa ukiposition tu cursor itakuonyesha ni dakika ngapi zimebaki. So hapo utasema hiyo ni masaa kadhaa. So zote hizi ni functional requirements, lakini kuna zile non functional requirements kwamba sio lazima. Madamu hizi zipo, sifa hizi zipo, hizi hata zisipokuwepo wala haina shida, hiyo kompyuta unaweza kainunua. Kama window, kuna operating system gani? Yani kuna window gani? Kuna window 10 au window 7? Hiyo haina shida kwa sababu window unabadilisha. Unaweza kununua kompyuta na ina window ya zamani ukatoka ika nyingine, no problem, kwa sababu hiyo ni software una just kuinstall tu, so ni non functionality hiyo. Lakini kamera, hata isipokuwa na kamera kompyuta no problem, inafanya kazi madam sifa hizi za juu zimetimia. Lakini kingine ni DVD ROM. Kwa teknolojia sasa hivi hatutunzi data kwenye CD, tunatunza data kwenye external au kwenye flash. DVD ROM ni ule mlango ambao unaweza kuutoa ukaweka CD ndani yake. Of course ipo ya aina kadhaa. Kuna DVD ROM ambayo yenyewe ni read only, haiwezi ku write. Lakini kuna ile milango ambayo inaweza ku write au kuburn ambayo ni rewritable. Digital versatile drive rewritable, unaweza ku write. Of course na yenyewe ni non functionality. Softwares, hata kama kompyuta umenunua haina software yoyote, haina shida, utazinstall. Hiyo ni non functionality. Software license, sometimes unaweza kununua kompyuta haipo activated, yani mimi hapa nikiangalia na niambia window is activated. Kwa hiyo nikinunua kompyuta akasema window is not activated, wala ina shida, nitaenda kuiactivate. Sasa hiyo ni non functionality. Lakini functional requirements ni RAM, hard disk drive, CPU lazima iwe Core i5 kuendelea, hard disk 500 GB, terabyte 1 kuendelea, RAM iwe 4 GB kuendelea, processing speed 2.30 gigahertz na kuendelea, data bus iwe 64 bit computer, graphic capabilities ziwe zile accelerations zote zimekuwa enabled.